Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Siku ya kwanza ambayo uliandaa ngoma ya Alikiba ama biti yoyote ya nyimbo ya Alikiba, Alikiba labda kitu gani ambacho alikusifia akasema da bwana producer leo umeua kweli kweli kwenye hii biti?
Yaani katika kitu alichonisifia Kiba anachonikubali mimi kwenye vinanda mzee. Niko vizuri sana kwenye vinanda na Kiba anapenda sana nyimbo za kuimba. Hapendi sana shortcut. Unajua kuna mabiti fulani hivi ya shortcut, lakini Alikiba anaimba. Kwa hiyo katika kumpigia vinanda na video za Kiba tu kwenye flash yangu. Na video za Kiba tu kwenye flash yangu. Kubali sana jamaa, anajua fundi, unajua hatumii nguvu nyingi, hafosi. Anajua mziki Kiba.
Afosi nini sasa?
Hafosi kuimba, unajua kuna wasanii wanafosi eh? Ila Kiba hafosi, yani yuko kwenye talenti yake. Kiba ni msanii mzuri sana. Kuna watu kwa sababu gani nakwambia hafosi? Kiba hanaga kiki kwanza. Kiba hapendi kufanya mambo ya kiki. Ndio maana akitoa kazi, watu wanapokea kazi kama kazi. Tofauti na watu wengine, wakitoa kazi lazima waweke kiki kibao au kiki zinaanza, unajua huyu anataka kuachia ngoma. Na kweli mkisikiliza siku mbili tatu, mtu anaachia kazi kwa Kiba, lakini haiko hivyo. Kiba anatoa ngoma inaenda yenyewe bila kiki bila nini. Ya sababu ndio maana tunasema ni mtu ambaye anafanya fresh, anaamini anachokifanya na anajua. Ya.
Ya, lakini ukiangalia wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava wanasema kwamba bila kiki huwezi kuufikisha pale ambapo mziki unastahili kufika.
Siamini kama beti bila kiki ifanye mziki ufike pale unapotakiwa, si kweli. Nadhani ni nidhamu tu za uoga, hawajiamini, wanaogopa labda kuachia ngoma bila kiki haiwezi kwenda, hawezi kupata kile alichokuwa anategemea, lakini haiko hivyo. Ukifanya kazi nzuri watu wanaipokea, sio mpaka kiki. Yeah. Ai ndomboro. Hey, ai ndo bwana, bwana, hilo ni bonge la dude. Kiba namkubali sana Kiba. Mjanja, anajua kwenda na wakati, na ndombolo ni mziki fulani hivi wa kizamani ambao kaamua kutengeneza kisasa na umekuwa uko poa sana na una sound vizuri. Ni mziki mpya wa kisasa zaidi, ni mziki wa zamani, wa kizamani wa Kikongo, lakini kautengeneza katika sound ya Kitanzania kibongo bongo, imekaa poa sana. Bonge la ngoma Ndombolo ni kazi kali sana, nampa shout out sana King Kiba. Yeah.
Sababu tumeona wasanii wengine wakitoa ngoma ndani ya siku mbili, siku moja ngoma ishagonga viewers milioni 1. Lakini kwa mwanamuziki Alikiba ngoma ina siku mbili na viewers 400,000. Inakuwaje hii?
Kwenye upande wa viewers kiukweli sina utaalamu huo sana. Siwezi kujua kwa nini viewers wa Kiba wanakuwa wanapanda mdogo mdogo tofauti na labda na wengine hao ambao wanasema wanaenda kasi. Kwa upande huo siwezi kufahamu sana, sina utaalamu huo kujua inakuwaje, lakini kwenye mapokezi mimi naamini ni mapokezi makubwa sana. Kwa upande wangu siwezi kupima mapokezi kwa kuangalia viewers. Yeah.
Au mashabiki wa Alikiba wamekimbia wameenda upande wa pili?
Hapana, mashabiki hawajakimbia, mashabiki wapo, hawajakimbia kabisa.
Kitendo cha ngoma ya Alikiba kuwa na viewers wachache, huoni kwamba mashabiki wamemkimbia Alikiba na kwenda upande wa pili?
Si kweli, siamini katika kumkimbia, hawajamkimbia mashabiki ujue. Hawajamkimbia mashabiki, mashabiki wapo. Nao hao mashabiki wanaoangalia nadhani ndio mashabiki wake na watazidi kuangalia ngoma YouTube. Itafikisha viewers wengi sana na watu hawataamini. Yeah.
Naona kuna jamaa amecomment hapa na kuambia waambie wote wasiompenda Kiba hawajui utamu wa ndombolo.
Kweli hajakosea, katisha sana. Ndombolo ni ngoma fulani kali sana, ni ngoma ya kubeng. Ni ndombolo, yani ndombolo, anasema ndombolo. Acha mwanangu, yani mpaka nampa big up sana King Kiba. Ndombolo ni kazi kubwa sana na ngoma kali sana. Yeah. Nikamwambia Kiba, sababu kuna biti fulani nilikuwa nazo, nikawa nazisikiliza sana nyumbani. Nikaja nikamwambia Kiba, kwa sasa hivi kwa muda huu hapa tutakao tufanye ngoma fulani hivi ya kubeng. Akasema ya kubeng sasa tunaweza tukatengeneza miondoko gani? Nikamwambia kwa sababu kuna mabiti nilikuwa nasikiliza kama yana saundi za kikongo kikongo fulani hivi. Nikamwambia tukifanya kitu kama ndombolo. Hivyo sikia neno ndombolo, akasema hii ndombolo kama mbona kama imekaa. Nikamwambia tufanye idea ya ndombolo. Ndombolo ndombolo. Kweli Alikiba akaikubali. Tukaingia studio, nikatengeneza biti. Alikiba akalisikiliza akasema ya hii idea ni kali, tunaweza tukafanya producer wangu. Nikamtengenezea pale biti, akaja akaingiza vocal, akawaita Keituga na mwenzie akaja wakaingiza nao na Abdukiba akaingiza, tulivyoisikiliza ikawa ngoma kali ya.
Ndio ikawa hivyo.
Ya, nimeona Kituga kaua kweli humu ndani.
Ah, katisha sana, najua sana yule mtoto, najua hata kwenye kuingiza vocal tulikuwa tusumbuani. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana.
Kituga huyo.
Kituga, msanii mkali sana, asumbui sana kwenye upande wa vocal. Yuko vizuri, kaiva. Yeah.
Kuna jamaa alicomment kwamba Kituga utapotea kama wale wasanii wengine waliopotea kina Kili na Chidi kwenda Konde Gang.
Hawezi kupotea Kituga. Kituga hawezi kupotea. Unajua Kituga yuko sehemu sahihi pale Kings Music. Na kwenye kupotea haiwezi. Hawezi kupotea. Yeah.
Abdukiba vipi? Naye yupo kimya sana kwenye game.
Abdukiba yuko kimya unajua, ila Abdukiba ana kazi nyingi sana ambazo naweza kuambia mashabiki Abdukiba ana kazi. Nadhani ni muda tu wa kuzitoa zile kazi na kufika sokoni kuwafikia walaji. Ndio bado hujafika muda, lakini tukikaa tukazungumza vizuri nao, tukapanga na management nini itakuwa kaanze kutoka. Nadhani kuna kazi nyingi sana nzuri za Abdukiba. Yeah.
Abdukiba na Alikiba mwenyewe.
Kuna za Abdukiba mwenyewe, kuna za Abdukiba na Alikiba, Abdukiba na Kings Music. Ya, ziko zote. Ya, ni collab nyingi sana zipo. Yeah.
E bwana, tumeona audio ya Ndombolo. Je, video tuambie bwana, lini video inatoka? Inashutiwa hapa hapa Bongo ama mnaenda kushutia Marekani ama South Africa? Maana siku hizi tumeona wasanii wetu wa Bongo bwana wanapenda kukwea pipa kwenda ng'ambo kuandaa video moja kali sana, makamera maredi nini eh? Mambo mengi sana mle ndani.
Kuhusu video, video iko tayari na tumefanyia nje kidogo, lakini siwezi kuambia ni wapi. Ila video iko tayari. Siwezi kuambia tena bado hatujashoot, video iko tayari, tunayo kabisa mkononi video. Yeah.
Naangalia upepo wa audio imefika wapi ama ndio muachie na video?
Ya, lazima tuangalie kwanza katika upande wa audio, audio watu wanapokea vipi, ndio tunaachia video. Yeah.
Shutia mbele huko.
Ya, tumeshutia mbele, ni video kali, nadhani watu wataipenda, hawataamini idea tuliotumia kwenye video. Yeah.
Idea moja kali sana.
Idea kali tofauti sana, watu hawataamini. Kama tulivyo surprise katika audio Ndombolo, na video itakuwa surprise sana. Yeah.
E bwana, Kings Music ngoma zenu zimekuwa kali sana. Yaani video zenu, yani Kings Music video zenu zinakuaga kali sana. Mnashutiaga vifaa gani tofauti na vifaa vya wasanii wengine?
Yaani kuangalia game inataka nini kwa sasa. Unajua sasa hivi ni digital. Lazima uangalie sana katika quality. Tunatumia vifaa vya quality kubwa sana na ni ghali pia. Na kuwatafuta madirector wazuri itakiwa utulize akili, uwatafute kwa muda ambao unatakiwa kuwapata. Madirector wakiwa wametulia kwa kushutia kazi kali. Madirector wazuri wapo, ila wengi wanachokosea pengine ndio maana wanakuwa hawatoi kazi kali kama za Kings Music, ni kuangalia unaafua bei. Unajua unaafua bei nao unachangia. Ya sisi kidogo tumekuwa tunatengeneza video za gharama kubwa kidogo.
Mnafanya video za gharama kubwa sana. Sema Kings Music mnakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Hii inatokana na nini?
Lazima uzipe gap kazi. Huwezi kutoa leo video kwa mfano ya milioni 20 ukakaa baadaye wiki 2 au wiki 3 ukatoa tena video nyingine, inakuwa ni hasara. Lazima kwanza uhakikishe ile video ya kwanza inarudisha gharama yako na pia watu wanaipokea vizuri, ndio unaachia kazi nyingine. Kuachia kazi juu ya kazi bila kazi nyingine kwenda inakuwa ni hasara. Yeah.
Niambie faida ya kufanya kazi na Alikiba.
Faida moja hapo kubwa ya kufanya kazi na Alikiba, Alikiba anajua. Unajua ukifanya kazi na mtu ambaye anajua ni kitu ambacho utakuwa unajivunia sana, kwa sababu hutumii nguvu nyingi kumuelekeza. Anajua, yani Alikiba akija na ukishamwandalia beat, anajua ni nini cha kuingiza, hasumbui, na ni faida kubwa sana hiyo. Yeah.
Ulishawahi kugombana na Alikiba?
Kugombana naye, kugombana najua kupo. Hamwezi kukosa kugombana, kugombana kupo, lakini ile kugombana tu kwa kawaida, mnaweza mkazinguana hapa, lakini akamind akamwambia yaishe bwana bro, tufanye kazi, kazi fresh, yanaisha, tunafanya kitu ya.
Kuandaa beat huwa unatumia muda gani?
Inategemeana nataka kuandaa beat ya design gani. Kuna beat naweza nikatumia hata siku nzima, inategemeana na beat. Kuna mabiti mengine naweza nikatengeneza ndani ya dakika 3 tu, beat kali iko poa kabisa. Yeah.
Siku ya kwanza ambayo uliandaa ngoma ya Alikiba ama beat yoyote ya nyimbo ya Alikiba, Alikiba labda kitu gani ambacho alikusifia akasema da bwana producer leo umeua kweli kweli kwenye hii beat?
Yaani katika kitu alichonisifia Kiba anachonikubali mimi kwenye vinanda mzee. Niko vizuri sana kwenye vinanda na Kiba anapenda sana nyimbo za kuimba. Hapendi sana shortcut. Unajua kuna mabiti fulani hivi ya shortcut, lakini Alikiba anaimba. Kwa hiyo katika kumpigia vinanda niliwahi kumpigia live. Nikana mpigia kinanda live, Alikiba anaimba. Alipenda sana hicho kitu. Yeah.
Alifurahi kweli.
Alifurahi sana, asema unaweza, na akaniamini tokea hapo. Yeah.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.